Bana, leo hii nyumbani kwa Mzee Haruni pameandaliwa tafrija fupi kwa ajili tu ya kumfariji Mzee Haruni. Kitendo kile watu wengi walifurahia kumwona Mzee Haruni akiwa mwenye tabasamu na mwenye furaha ya kutosha. Bahati nzuri sasa akaalikwa hadi mtu wa mziki. Ule mtu wa mziki kualikwa pale akanafurahia bwana mkubwa Mzee Haruni. Mwisho wa siku familia yake yenyewe ikaanza kumwambia baba cheza, baba cheza, baba cheza. Kwa hiyo bwana mkubwa Mzee Haruni akamfuata Bibi Nedrit na akaanza kuserebuka hao wawili. Katika kule kuserebuka bwana mkubwa Rachi akapigwa simu na Isa, kwa akaenda pembezoni kuipokea. Wakati ameweza kupokea ile simu anafuatwa na bwana mkubwa Alikan. Alikan anamwambia kuna jambo la msingi nataka kuongea na nyinyi pamoja na familia yenu. Bwana mkubwa anasema sawa basi tunakuja huko huko unapotaka. Wakafika mpaka hapo. Alikan hakutaka maneno mengi, akawaonyeshea ushahidi wa kwamba bwana mkubwa Nekmi yuko hapo kwa ajili ya maslahi tu, ila hampendi bidada Eliada. Akaplay ile voice note. Ile voice note ilikuwa inaonyesha ushahidi wa kila kitu, kiasi ya kwamba bwana mkubwa Nekmi akashushiwa kipigo kikali na bwana mkubwa Rachi. Mwisho wa siku familia ikaanza kumwakia Nekmi, huku bidada Eliada akisema kwamba nakuchukia, nataka talaka yangu. Mwisho wa siku Nekmi akafukuzwa. Nekmi kufukuzwa pale akasema naondoka, ila bado haijaisha. Bidada Eliada akamfuata babake na kumuomba msamaha. Huku nje watu wakawa wanampongeza Mzee Haruni pamoja Bi Nedrit baada ya kucheza na kuonyesha furaha waliokuwepo nao hao wawili. Ukawekwa mziki mwingine. Ule mziki mwingine ulivyowekwa, bidada Nergis anambia mama, huu mziki najua unaupenda, na baba Kemal, huu mziki vipi na unapenda? Sababu hayo maneno yalitoka kwa bidada Helin. Sasa kitendo hicho cha kusema ule mziki unampenda, unapendwa na bwana mkubwa Kemal pamoja bidada Asiye, unaturudisha nyuma miaka 18 ambako siku moja Asiye pamoja na bwana mkubwa Kemal walipata kutoka out na ule ule mziki ambao unapigwa leo hii, bidada Asiye alipata kuimbiwa kipindi hicho cha miaka 18 iliyopita. Kitendo kile kinafanya bwana mkubwa Kemal pamoja bidada Asiye wakumbukie nyakati hizo za nyuma. Mwisho wa siku bwana mkubwa Kemal ikabidi aseme naenda msalani, kwa akaondoka zake kuelekea msalani. Bidada Zaida akafika pale akija na swala lake ya kwamba Nekmi ni mshenzi, yuko hapo kwa ajili ya maslahi tu ya familia ya Dermihan, ila ampendi binti yangu, sitaki kumuongelea sana, sije kaniharibia mood yangu. Kwa hiyo bidada Zaida akafuata mtu wa muziki na kumuomba kwamba aweke muziki wa Serebuka. Nekmi mwenyewe akafika mpaka chumbani kwa Eliada na kuanza kufanya vurugu, akasema haijaisha hii, lazima nitafanyia ubaya mmolewe, lazima nitafanyia ubaya. Sasa upande wa pili bwana mkubwa Kemal akamfuata mtoto wake Ugur kumuomba amsaidie kumpa msaada, lakini dogo Ugur alimkatalia kata kata. Huku mama yake na Mahir alimsikia Nekmi akisema kwamba Alka lazima utanikoma. Kwa hiyo katika ule mzozo kati ya Nekmi pamoja na mama yake na Mahir ikatokea sasa bwana mkubwa Nekmi akadondoka chini na kuzimia pale pale, damu zikatapakaa. Sasa bwana mkubwa Kemal alionekana anakuja na dogo janja Ugur akiwa amenuna. Sasa kitendo kile bwana mkubwa Mahir anamwambia vipi, kulikoni? Si useme. Kaanza kushushana maneno makali. Katika kule kushushana maneno makali, bwana mkubwa Mahir akaropoka akisema kwamba wewe sema kwamba ulimwacha Ugur wakati yuko mdogo. Sema sema. Sasa katika kule kusema sema, kumbe bana bidada Zaide amesikia kila kitu. Je, Zaide atawaambia familia ya Dermihan ama atakausha?